Yes guys, man. So niliwaambia I will analyze the meeting ya mkutano yao ya Kakamega ya leo ati Linda Mwananchi, na niliwaambia yeye hatakosa kuambia ati mimi ndio katibu mkuu wa chama cha ODM, Karanja sijui wa seneti. Sasa mimi najiuliza swali, is that the spirit of Raila Amolo Odinga? Wewe wakati baba aliresign kutoka kwa MP, wewe umekatalia, unataka kuongea mambo ya SG, umekatalia SG, umekatalia mambo ya Karanja wa seneti. Is that the spirit? Hiyo ni pepo, sio spirit. So in summary, from what I've just looked in that meeting is that the young people have shown, the young leaders there have not shown that spirit of the where they want Kenya to be, but they are only after their own selfish interest. They have no agenda for that meeting. After all hyped, as if Yesu Kristo anarudi. Mmesikia wakiongea nini? Wanaongea mambo ya maandamano. Singapore ama macountry zingine ambazo they are built on the basis of a peaceful country so that investors can come and invest and create opportunities for our young people in this country. And that is where we want msimuko wa vijana ambao uko na vision, sio kama these old guards ambao wako pale. Sasa hiyo serikali, hiyo siasa yenye imepigwa pale na siasa ya kina Riggy G na siasa ya kina watu wa two term iko wapi? There's no totally no difference. Eh? There's no difference at all, at all, at all. Eh? We need to talk about how we're going to unite as young people of this country. We do away with the tribalism because that is where this old generation, they have placed us. So that anytime we want to think beyond, it's like when you get a job, you get it on behalf of your people. But when you have that job, you don't benefit the people that you purport that they are behind you. That is the conversation that these young people, leaders who are there, were supposed to be. Na waambie what is the agenda. Huwezi kuwa unasema alafu wameahirisha ati wanasema ati one month because wajapata funding. Funding ni kama funding ya huu mkutano wameikata kidogo. Revolutions are not driven by money, but it is driven by the passion for a better Kenya. Na wewe unajua ODM iko kwa broad based, so ingie huko ama utoke huko uform party yako, utoke huko tuungane na Wakenya wengine ambao wanataka kuona Kenya inapata uongozi mpya. Mnasema mnalinda mwananchi. Mwananchi gani ambayo mmeenda kulinda pale? I was expecting you to talk about mambo na levy fuel in a land Mombasa port na 75 shillings, lakini because of the taxes, mnaongelea taxes ya 80 shillings per liter, eh? 80 shillings per liter, hiyo ni taxes. Ati ingine inakuwa oh, hii ina ya railway levy. How is it benefiting the general people ambao hawatumii railway na hatuoni railway za stima zikijengwa? Kwani hao wenyewe wa generate income? Those are the issues ya kulinda mwananchi. Lakini zile zilikuwa pale Kakamega ni matakataka, ni matakataka ya makelele ambayo haiwezi peleka nchi yetu ya Kenya mbele. Kiongozi ni mmoja na rais ni mmoja na kiongozi ni Peter Salasya, ndiye ako na agenda ya Kenya hii ya kwenda mbele. Mrio mno papa Peter Salasya.